Ni furaha kuzungumza nawe kutokea hapa yanapoandaliwa, kutengenezwa na kuchapishwa magazeti ya kampuni ya Mwananchi hapa Mwananchi Tabata jijini Dar es Salaam. Na kubwa zaidi, unafahamu kwamba tunazungumzia taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo, yale ambayo yamejiri, yanayotaraji kujiri, bila kusahau yanayojiri papo kwa hapo, tunakusogezea kiganjani mwako. Hii ni Ayoma Media YouTube, lakini wewe ambaye unatufuatilia pia Ayoma TV Instagram. Shukrani sana na endelea kuwa pamoja nasi, idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Tobias Sebastian leo atuambie namna ambavyo hali ilivyo hususan kwenye masuala mazima ya futiboli, kandanda, kabumbu, soka. Tunazungumza mchezo wa mpira wa miguu. Jana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wananchi Dar es Salaam Young Africans iliwalazimu kusubiri mpaka dakika za usiku sana kupata matokeo ya ushindi mbele ya maafande wa Tanzania Prison katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ilikuwaje na mazingira ya namna gani? Karibu tuzungumze na Tobias Sebastian atuambie hali ilivyokuwa hususan katika mchezo wa jana. Bwana kaka, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Namshukuru Mungu.
Mambo mazuri. Tuzungumza mechi ya jana, Young Africans dhidi ya Tanzania Prison. So far Young Africans mpaka dakika za mwisho wanafanikiwa kupata matokeo. Tuanzie kwenye dakika zote 90 kwanza. Mechi ilikuwaje?
Yes, mechi ilikuwa very tough kwa pande zote mbili. Kwa Prison walikuwa bora, binafsi kwangu walistahili kupata at least hata point moja. Bad luck kwenye dakika za jioni, dakika 89 Feisal Salum Feitoto anaenda kukill mechi. Yanga hawakuonekana kwenye performance ile bora ya hali ya juu kabisa, lakini kikubwa walikuwa wanahitaji point tatu ambazo jana wamezipata. Well, all in all, credit kubwa kwa wananchi Yanga. Nimefurahishwa na kile ambacho wameenda kukifanya because mechi kubwa, timu kubwa inahitaji kupata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo wengi hawatarajii. Angalia timu zote kubwa duniani, timu ambazo zina kariba kuchukua ubingwa, timu ambazo zina kariba kufanya vizuri. Kuna mechi ambazo wewe utarajii kuona ikifanya vizuri, lakini yenyewe inaenda kufanya vizuri. Na kwa nini Yanga walifanikiwa kupata hiyo pointi moja? Nafikiri kwanza commitment waliokuwa nayo wachezaji wa Yanga, lakini pia individual uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio ulienda kuamua matokeo kwenye ule mchezo. Lakini kwa Prison wao walionekana kuwa bora kucheza kwa kuzuia zaidi, wakimwacha mtu mmoja mbele, Ismail nyakati kipindi cha pili, lakini walimbadilisha akaingia Mudathir. Walionekana kucheza vizuri, walitengeneza nafasi kwenye hafu ya kwanza, Jeremia Juma Mgunda akipoteza kwenye hafu ya pili, ikiwemo ile shuti ambayo alienda kugonga mwamba, lakini walionekana bora kwenye kuzuia. Lakini ambacho kiliwaumiza ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio alienda kukill match. Bernard Morrison aliingia, aliongeza value ya Yanga kwenye kushambulia. Faisal Salum akaenda kukill match na anaenda kuweka record, anawafunga Prison kwa mara ya pili mfululizo. Amewafunga msimu uliopita na amewafunga msimu huu, lakini anaenda kuweka record nyingine kuwa mchezaji ambaye ameamua mechi kwenye mechi tatu. Amefanya hivyo na Azam FC, amefanya hivyo na KMC, amefanya hivyo na Prison. Mabao yake yote ameenda kuiamua matokeo ya Yanga.
Mechi yenyewe kiujumla, Young Africans katika nyakati za hivi karibuni toka wamemaliza mchezo dhidi ya Club Africain, hapa mechi zake za ligi karibia zote zimekuwa ngumu, ukiachilia mbali labda pengine na ile ya Singida Big Stars na nafikiri na Dodoma Jiji, lakini zote zimekuwa tough. Nini ambacho wanapitia sasa hivi Young Africans?
No, tusipongeze hizi timu ambazo zinakutana na Yanga. Unajua brother, una hizi timu za madaraja ya kati, unapokutana na Yanga it's like kama holiday. Wachezaji ndio huwa wanapata nafasi za kusajiliwa humo, ndio kama siku kuu yao kwenye hizo timu. Kwa hiyo unapocheza na Yanga lazima yule opponent, sio Yanga tu, Yanga, Simba na Azam, wale opponent wachezaji wa timu nyingine wanatamani kujitoa zaidi, kufight zaidi, kama ambavyo Simba na Yanga na Azam zinapoenda kucheza na timu kubwa kuliko wao, hawa wanatamani kujituma na kujitoa zaidi, kwa sababu ni sehemu ya wao. Wakishinda kama timu wanaweka record, wakishinda kama timu wanapata matokeo mazuri, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja, hata makocha inaweza kaa faida. Tumeona wachezaji wamesajiliwa baada ya kufanya vizuri kucheza mechi za Simba na Yanga. Tumeona pia wachezaji kutoka Simba na Yanga na Azam wakienda kwenye timu nyingine huko kubwa duniani wakifanya vizuri against timu kubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mazingira kama hayo yanachangia, lakini pia ugumu wa ligi na ubora wa ligi, kwa sababu hizi timu Nikikukumbusha kwenye misimu minne nyuma mpaka mitano, lilikuwa si swala la kushangaza kusikia timu inalalamika sijui hawajalipwa posho, hakuna sijui hichi sijui njaa sijui. Lakini kuna misimu iliyopita pengine na msimu huu huwezi kusikia kitu namna hiyo. Kwa nini? Ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na umeweka. Watu wanalipwa hela kubwa, mishahara mikubwa, waajiriwa wanalipwa kwa wakati, usikie timu imeshindwa kusafiri kutoka huko na ligi kuu. Yaani vitu vinaenda vizuri. Kwa hiyo lazima ushindani uwe mkubwa, ushindani wa kutosha, na nadhani ndio hicho ambacho kinatokea sasa hivi.
Kuna uwezekano tukasema Young Africans wanahitaji uwepo wa Moloko na Morrison kwa wakati mmoja, ukizingatia kwenye mechi ya jana mwalimu alianza na Ambundo kulia, akaja baadaye akafix kwa maana ya Tuisila Kisinda, lakini ni kama mashambulizi ya pembeni hayafanyiki kama ambavyo akiwepo Morrison pamoja na Jesus Moloko. Hapo kwenye mawinga wa Young Africans wakikosekana Moloko na Morrison, kama timu ina struggle hivi.
Kwangu mimi nafikiri hao wachezaji kwanza kwa Bernard. Bernard it's like kama anaoma za vipindi. Nimemfahamu akiwa Yanga miezi 6 yake ya kwanza, Simba miaka ya pili, na alishawahi kuwa rafiki yangu kabisa. Bernard ni mshikaji wangu ambaye hadi masiara tulikuwa tunatarajia ni mtu wa masiara mengi, lakini pia hapa katikati nafikiri majukumu ya maisha, mimi nimebanwa kidogo na majukumu yangu na yeye amebanwa kidogo na majukumu yake, tumepoteana kidogo, ingawa tukikutana lazima tutaniane. Tuna utani wetu mwenyewe muda. Unajua ilitokana na nini hiyo? Kuna nyakati moja tulisafiri, tulienda sehemu fulani hivi. Kwa hiyo tukawa tunawekeana muda kwamba muda fulani lazima wote tuwe sehemu fulani. Kwa sasa ikiwa kama bado kama dakika 5 hivi au 10, anakuja muda. Kwa hiyo tukionana lazima tutaniane muda. Kwa hiyo hiyo imekaa. Lakini si mtu ambaye tangu nimemjua anaweza akacheza mechi 10 kwenye performance ya juu. Yaani akakupa yani ule ubora. Umeona ule moto ambao Bernard ameuwasha jana, anaweza akaja kuuwasha mkubwa zaidi ule kwenye mechi ijayo. Lakini hizo mechi zinazofuatia, unaweza kusema ndo Bernard ambaye namjua mimi, ni changamoto kwake. Nafikiri ndio hiyo anauma za vipindi. Lakini siku akiamua bwana leo hapa kidile mwali kivika na mtoa mwali, kaka weka mbali na watoto, Bernard atakupa.
Anaubonda.
Na si sifa nzuri kwa mchezaji mkubwa. Yanga hahitaji kuwa na mchezaji ambaye leo atacheza vizuri, kesho atacheza vizuri. Hahitaji kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Inahitaji kuwa na mchezaji ambaye kwenye mechi zote hachagui, iwe ndogo iwe kubwa iwe kirafiki iwe nini, kwenye performance ya juu. Kwa Ducapel Moloko nafikiri naye bado ana changamoto. Kuna nyakati yupo kwenye kikosi cha kwanza performance bora, kuna nyakati anapotea, kuna nyakati majeraha kama sasa. Ingawa jana nilikuwa naye aliniambia kwamba namshukuru Mungu naendelea vizuri na Mungu akisaidia naweza nikawepo kwenye mechi dhidi ya Namungo, lakini bado naye amekuwa na za vipindi. Lakini ukiwachukua hao wote wamekuwa na michango kwenye timu pindi timu inapotengeneza mashambulizi, timu inashambulia, wamekuwa na faida na michango kwa kutengeneza mashambulizi, kwa kutengeneza nafasi ambazo Yanga zinakuwa na faida kwao kuweza kutumia kufunga mabao, ikiwemo shambulizi la jana ni ubora au shambulizi ambao limetoka kwa Bernard Morrison limeenda kuzaa bao kwa Faisal Salum, hivyo hivyo kwa Ducapel Moloko amekuwa kuna kitu anakiongeza. Nafikiri changamoto kwa swali lako labda ungeweka kwa Tuisila Kisinda, Faridi Musa pamoja na Dickson Ambundo. Hao ndo bado pengine wanazitafuta performance zao. Lakini kwa Faridi Musa bado kuna nyakati huwa anacheza fullback, kuna nyakati nafikiri hiyo nayo anamshamisha bado inafanya sio na consistency. Dickson Ambundo amekuwa si chaguo la kwanza kucheza mara kwa mara, huwa anapotea anarudi. Kwa Tuisila Kisinda nafikiri kwake ndo changamoto, kwa sababu anapata nafasi ya kucheza lakini bado hajaonesha makali yake, pengine kama watu waliotegemea wakati anasajili siku ya mwisho ya dirisha kubwa kufungwa na usajili wake, paka baadhi ya wachezaji walikatwa kwenye kikosi ili aweze kuingia, lakini bado nafikiri hajatoa kile bora ambacho Simba wanakihitaji, Yanga wanakihitaji kutoka kwake.
Kwenye jicho la kawaida lile la kishabiki, jana walikuwa wanalalamika mwalimu alikuwa hamfanyii hesabu Tuisila Kisinda, na mwisho wa siku ile lazima nafikiri mpaka dakika za mwisho, japo Nkane alikuja akaingia, sijui nini ilitokea sintofahamu, akaja akatoka. Ni kama mashabiki walikuwa hawaridhishwi na kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye jicho lile la ushabiki. Wewe umeonaje kwenye kiwango chake?
Hata mimi nimeona kwenye performance ya Tuisila, si mechi ya jana tu, tangu amerejea ametoa sijui assist 2 1 kitu kama hicho. Si yule Tuisila ambaye alionekana kwa wakati anacheza hapa kwa mara ya kwanza. Performance yake bado anaitafuta, performance yake bado yuko chini, anajitafuta kuja kuleta performance ya juu. Pengine mwalimu kuna mpango ambao alimkabidhi, kuna uwanja wa mazoezi alitamani kuona na anauleta pale uwanjani, lakini bado kwake iliendelea kuwa changamoto kupata au kufanya kile ambacho pengine watu wanahitaji kutoka kwake, na bado tusijamuona Tuisila yule ambaye nilimuona wakati anacheza kwa mara ya kwanza akisajiliwa na Yanga akitokea AS Vita ya Kongo akija pamoja na Mukoko Tonombe.
Kwenye mechi tatu ambazo Yanga watamkosa benchini mwalimu wao Profesa Nabi, jana ilikuwa mechi ya kwanza na hali ilikuwa namna ile. Kuna mechi mbili nyingine zinakuja hapa. Unaona namna ambavyo Yanga watakuwa na struggle bila ya uwepo wa Nabi kwenye benchi?
Yes, watastruggle. Kuna namna ambavyo kukosekana kwa head coach kwenye benchi, kuna message inaweza ikawa nzuri au ya kukosoa au ya kurekebisha, hatahitaji ifike kwa wachezaji, inaweza isifike. Kuna kitu ambacho anaweza kaongea na mchezaji moja kwa moja akataka kifanyike kama vile, inaweza sifanyike kwa sababu hayupo kwenye bench. Anaweza kaa nao kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kukosekana pale kwenye pitch ikawa changamoto. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo changamoto hiyo atakutana nayo tofauti na ambavyo yupo. Kuna vitu ambavyo atavisema kwenye benchi vitaenda sawa, kuna vitu atavisema kwa wachezaji vitaenda sawa. Kukosekana kwake, akisema ampe mtu message, nadhani haiwezi kuwa clear. Hata sisi kuna maisha yetu ya kawaida, kitu ambacho mimi nakwambia wewe ukamwambia mwingine, mwingine akamwambia mwingine, akiweze kufika kama vile ambavyo itatoka kwangu mimi ambako ndo original ya hicho kitu ambacho nasema. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga itamiss kuna mechi ya Namungo, nafikiri pia itamiss kuna mechi ya Azam Sports Federation Cup, lakini kuna mechi ya mzunguko wa pili wa ligi, mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili wa ligi nafikiri atakuwepo, na nadhani kuna kitu ambacho kitaonekana kwenye kikosi hicho cha Yanga, hasa uwepo wake kwenye benchi.
Ni kwa namna gani utaongezeka ugumu zaidi, kwa sababu haijai kuwa mechi rahisi dhidi ya Namungo, lakini kukosekana kwake utaongeza ugumu namna gani kwenye mechi ambayo anakwenda kucheza Ruangwa?
Kwanza nafikiri ni commitment hapo wa timu zote mbili. Yanga ratiba yao imeonekana kwa ngumu. Wamecheza mechi jana. Sema mpaka wachezaji wanaondoka pale uwanjani it's like around saa tatu tatu hivi na sio. Mchezaji labda mpaka umepewa mapumziko, labda kufika kwake around saa sita sita hivi na hajiandaa labda pale kula nini kulala labda saa saba saba hivi na, lakini saa 11 wako airport. Saa 11 si saa fanya saa 11 yuko airport. Anatakiwa amke saa ngapi? Saa 10. Amerudi nyumbani hapa kanalala saa 7, ni masaa matatu.
Saa matatu hayo.
Na mengine anaweza asiyapate hayo matatu. Okay? Wanasafiri wanafika Mtwara, Mtwara zeni Lindi. Pengine saa hizo wanaweza kawa mpumzika, watafanya mazoezi kidogo leo labda na kesho. Lakini bado ratiba yao imeonekana kuwa ngumu. Lakini pia hiyo nayo inachangia kutokuwa na performance bora kwa wachezaji. Na pengine labda ndio maana Yanga huwa wanafanya mabadiliko ya mara kwa mara kwenye kikosi chao. Lakini pia hata kwa Namungo wamecheza mechi siku tatu zilizopita. Sina uhakika kama wamesafiri kwa ndege. Wamecheza wametoka kucheza na Singida. Kama wamesafiri kwa basi, ina maana nao kuna masaa mengi ambayo watakuwa wametumia hapa njiani. Kufika nao kwao wajiandae nini kutoka Singida mpaka Lindi, bro, nayo sio mchezo, ni kaumbali fulani hivi, kwa sababu kutoka hapa tu Dar mpaka Singida kuna distance. Kwa hiyo nao inaonekana ratiba yao, muda wa kufanya mazoezi, kupumzika inaonekana nao sio nzuri, lakini mara zote hizo ni vitu tu ambavyo viko nje, si kwenye rekodi. Ukija Yanga wameonekana kufanya vizuri hapa karibuni, ukiondoa mechi ya EF Namungo wameonekana kusuasua, grafu yao ina ups and down. Lakini inapokuja kwenye swala la Namungo na Yanga kwenye uwanja wanapokuwa kusini Namungo, obvious inakuwa mechi ngumu. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wakina Shiza Kichuya, Christopher Orichum, Deogratias Munish Dida, Jonathan Naimana, Lucas Almeida Kikosi, Emmanuel Asante, Laliant Lusajo, Hamisi Alifa, kuna naoza wa stendi wa zamani Jacobo Masawe. Yes, kuna kitu ambacho kitakuwa wanacho kwenda kubato against wachezaji wa Yanga ambao kwenye level fulani wameshakuwa wamekutana mara kwa mara, wengine wamecheza pamoja kina Mohamed Issa Banka. Kwa kuna kitu ambacho kitaongezeka na ushindani utakuwa mkubwa. Pengine ni mechi ambayo itakuwa kuvutia, na hata kama itakuwa na matokeo ya kushangaza halitakuwa jambo la kushangaza kwa upande wangu.
Yupi unaweza kumpa karata yako?
Nampa na karata nafasi Yanga kwa sababu matokeo ya hivi karibuni wamekuwa wakifanya vizuri, lakini siwaondoe Namungo kwenye kuwapa nafasi kwa sababu wanapokutana na Yanga inakuwa mechi kweli, inakuwa mechi na ushindani, lakini Namungo si timu ambayo ina sifa ya kupoteza mechi mfululizo.
Kila la heri.
Asante.
Bwana ni Tobias Sebastian huyo, mchambuzi wa michezo kutokea hapa Mwananchi, lakini pia anafanya kazi Azam TV. Tulikuwa naye tuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo mambo jinsi yalivyo hususan kwenye futiboli ya Tanzania. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice.